Kwanza mimi naitwa Mrisho Mzezele. Natumaini kwanza Manzese yenyewe na washabiki wengi sana kwake mwenyewe. Ya mimi nashukuru sana kwanza kwa mdogo wangu kwanza amesaini game hii. Ana ujasiri na pia afanye mazoezi. Mimi sina mengi ya kumwambia, afanye mazoezi, tuoneshe mchezo mzuri kwenye ringi.
Unaenda kucheza na Idi Hamisi kutoka Ndame Boxing Club, anasifika kocha wake na tunajua anavyokuwa sifa zake. Wewe unadhani game hii itakuwa na ugumu kwa kiasi gani? Na vile vile ukilinganisha kwa box rank, ana advantage kubwa ya kushinda KO ama ya kumpiga mtu KO.
Kwanza kwa mimi, yani kwa mdogo wangu kwanza kwa kifupi afanye mazoezi. Kwa sijacheza muda sana. Na sio kama nililala nyumbani, nafanya mazoezi. Nafanya mazoezi na kama mbona machampion anisupport. Mdogo wangu kwanza afanye, yani game yake hajakula na game ngumu. Hii ndio game yake ngumu ya kwanza. Akimaliza wampe. Hii game yake ya kwanza ngumu ndio hii.
Amesema kuwa wewe una mechi nyingi ila yeye ana mechi chache. Kwenye mechi chache zake yeye ndo amepata uzoefu zaidi kuliko wewe mechi zako ambazo umecheza naye.
Kacheza na nani? Mimi sicheza game za Manyara ujue. Mimi nacheza game professional, sichezi game za Manyara. Sasa game za Manyara za kupangana hizi.
Oya vibe vibe.
Anaweza akaumeza kichwa kwenye upinzani. Akimaliza wampe. Hajakutana na game ngumu, kacheza na nani kwenye game zake hizo? Mimi game zangu zote ngumu. Na ni mahindi halisi game zangu mimi.
Kwa hiyo hiyo siku ya pambano unaenda kuonyesha kitu gani na unamwambia nini pia mpinzani?
Mpinzani mimi nimemwambia afanye mazoezi na sasa nikasema KO, yule ka train na mimi nimetrain. Ila kupigwa napigika.
Unamwambia nini hapo? Malizia kwa neno. Lawama unazitaka ama hutaki lawama? Dar Boxing Derby.
Ila mimi nahitaji lawama. Yaani nahitaji lawama. Kocha, mtreni mwanao. Kwetu sio vinundu urembo da makeup tufagijini, tunahitaji heshima.
Kwa kumalizia, kocha yake Ndame amesema hivi, kocha yako wewe ni mfanyakazi wake. Kwa hiyo nyinyi mnaenda kucheza na bosi wenu. Kwa hiyo hamtosumbua idara siku hiyo.
Huyu baba kwa mimi baba yangu sasa nikamtania. Yaani nikamtania kocha sio mimi. Ugomvi wa watoto. Yaani hataki wazazi waingilie. Kwa hiyo kwa mimi anteni mwanawe. Amtreni mwanawe na sio kama Babu Ali amjui, anamjua vizuri. Sio mara ya kwanza kutoka Bondeto kapita naye.
Idi Hamisi umeakanyaga Idi Hamisi.
Sikukumbushi, ila mwenyewe atakumbuka.
Na vitu vinginevyo katika kuhakikisha anaibuka na ushindi siku hiyo.
Kwa majina naitwa SAIDI Bwanga.
Sauti kidogo.
Ni kwamba sisi tushamaliza. Mimi kama SAIDI Bwanga nishamaliza kwa Mzezele, na siku zote tunapokuwa B combination mpaka tunamtoa mtu akatuwakilishe, kwa maana tushamwandaa kisaikolojia, tushamwandaa kitechnically, physically, kila kitu. Kwa hiyo bondia kakamilika mpaka sasa hivi, ni kwamba masaa tu na muda uzidi kusogea, siku ya tarehe 24 ifike, naamini utakuwa mchezo mzuri inshallah.
Wamesema bondia anatoka kwenye jimu kubwa yenye mabondia wakubwa, lakini wao hawaogopi majina yenu. Kikubwa tu majina ya kwenu na wao ni kazi za kwao. Unawaambia nini pia?
Mwisho wa siku maneno yote, mwisho wa siku ni kwamba kambanelo zinaongea. Hata sisi hatukuwa wakubwa before, lakini kwa nini tumekuwa wakubwa? Nidhamu, kujituma. Kwa hiyo na yeye kama ana ndoto hiyo atakuwa mkubwa.
Oya vibe masela huko.
Discipline, aendelee kujifunza. Ukubwa hauna mwenyewe, mtu yoyote anaweza akawa mkubwa saa yoyote. Na kwa hiyo cha msingi ni kwamba wajiandae vizuri, waje kuonyesha mchezo mzuri. Yeah.
Shukran. Boxing Derby 2026 tarehe 24 pale.
Kwa majina Musa Makuka. Ya, sisi tumejipanga vizuri, game tumeipokea kwa mikono miwili na bondia yetu tunafanya tuna training vizuri, yani kashajiandaa kwa kila kitu. Yani sisi hatuna shaka na game, ndio maana tumeipokea. Kwamba kikubwa tunachosema kwake yeye afanye mazoezi, kazi ifanyike.
Shukran.
B combination. Unajua B combination ndo kila kitu Mbagala, na sio Mbagala hii Tanzania nzima. Wewe Idi Hamisi umeyakanyaga, umepanda mtumbu wa vibwengo. Mimi ninachokwambia Ngasa, sio tu kukupiga, hata kugaragaza. Kama vipi wewe kaa mbali kabisa. Huku sio kwako. Huku sio kwako Idi, umeyakanyaga. Yaani umekanyaga, yaani umeyakanyaga. Umeingia choo cha vilema. Wewe lazima utambao. Yaani wewe kivyovyote vile. Idi Hamisi. Mimi ndo kwa jina naitwa Juma Salasi Kidali Mbagala B combination.
Ni kwa namna gani tunaenda kwenye hiyo mechi ukilinganisha na kocha ambaye unaenda kushindana naye siku hiyo?
Kwa jina naitwa Ali Abdalla Kisogo, wengi wananijua Kisogo Material. Ndame ananijua, sema ni bosi wangu, lakini wanasema bosi anuniwi, lakini bosi wangu mimi nakununia mwanangu tarehe 24.
Yaani tarehe 24 Ndame nakununia wewe bosi wangu, lakini kwenye mchezo mimi nakununia ndugu yangu. Naomba Tanzania, wana Mbagala, watoto wa kanisani, sisi tunaitwa watoto wa kanisani, Mbagala rangi tatu. Oya, sisi hatujawahi kuchekesha, sisi ndio watu wa kwanza kuweka zebra kwenye barabara ya vumbi ujue. Nadhani mnajua Tanzania. Ya, kwa maana hiyo bwana Ndame, hii dabi wewe umeitangaza kwangu mimi na wewe. Sasa mimi naomba vipi umfanyishe mazoezi mtoto ili mado akakutane pale. Mimi na wewe tutakutana viwanja vingine. Ikiwezekana waweke hata ligi ya makocha itakuwa nzuri zaidi yani. Hatukanyagane vizuri yani.